Baadhi ya wakazi na wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma katika eneo la Muthinga, kaunti hiyo ya Nyeri, wanatarajiwa kuandamana ama wanaandamana wakilalamikia kudhulumiwa na maafisa wa usalama.
Inadaiwa kwamba mmoja wao alipigwa na kujeruhiwa na afisa wa polisi hapo jana na anauguza majeraha ya kichwa katika hospitali moja huko Nyeri. Martin Munene sasa anatuarifu zaidi. Martin, maandamano hayo tayari yamefanyika ama ndio wanajiandaandaa, wakisha kuona hapo ndo wanaanza haki yetu?
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, basi kama unavyoona kuna watu wengi ambao wako katika eneo hili, na jambo ambalo limekuwa likiendelea hapa kuanzia asubuhi ya leo takriban saa 2 hivi, wakazi na pia wahudumu wa matatu waliweza kujitokeza na kufika eneo hili, wakaandamana wakaelekea hadi kituo cha polisi cha eneo hili ambapo wamekuwa wakizungumza na baadhi ya viongozi wa maafisa usalama, na wametoka hapo saa hizi wamefika hapa. Utaona upande mmoja baadhi ya maafisa wa usalama wanajitayarisha tu kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hawa ili waweze kutatua mzozo huu ambao umefanya biashara hapa kusimama. Wakazi hawa wanasema kwamba wamekuwa wakidhulumiwa na maafisa usalama, lakini maafisa usalama wakasema kwamba waje waweze kuzungumza nao ili waweze kutatua mzozo wowote ambao uko eneo hili. Na nataka tu niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi hapa waweze kutueleza ama wameweza kukubaliana na pia labda kazi ambayo wanafanya wahudumu wao wa matatu wataendelea ama vipi? Nataka uniambie kwa kifupi unaitwa nani na utueleze kisa ambacho kimetokea hapa ni nini kwa kifupi sana, na utueleze. Najua umetoka kuzungumza na baadhi ya viongozi wa usalama, mmeweza kusikizana ama mmekubaliana vipi?
Asante sana, naitwa Stanley, mwakilishi wa wodi ya Gothigaki. Saizi tumetoka mkutano na afisa wa polisi representative wa OCPD. Tumesikizana. Ya kwanza, hata county commander tumeongea na yeye kwa simu na tumesikizana ya kuwa yule ofisa ambaye alikuwa involved kwa haya mambo ya kuchapa dereva kwanza atolewe hapa aelekee kwingine, na pia tukasikizana ya kuwa IPOA itachukua hii mambo ya investigation ili hawa vijana wetu na madereva wetu wapate amani wakati wanafanya kazi. Ya kweli.
Asante. Na niweze kuzungumza na mhudumu wa matatu hapa, labda unieleze wewe, baada ya kuzungumza na viongozi hawa, mnaona ni kama kwamba mtaweza kufanya biashara yenu jinsi inavyofaa?
Kulingana na vile tumeongea na wakubwa wetu wa polisi, tumeona ni kama tutaweza kufanya kazi pamoja kama watatii sheria vile inatakikana.
Na labda biashara ambayo umekuwa mkifanya, shida imekuwa nini? Labda mzozo kama huu ulitoka wapi?
Mzozo kama huu ulitoka katika mtu na mtu kwa biashara zao, ikaigia kuwa itakuwa vita, lakini mmoja akawa polisi ambaye alikuwa anajua sheria akatumia sheria visivyo.
Na labda kutoka sasa tukimalizia, labda utueleze kuendelea mbele, unaona mtafanya kazi vipi?
Mimi naona tuondolewe huo polisi mmoja, alafu tuondolewe huo polisi kwa sababu inaonekana ni kama hatutafanya kazi naye vizuri.
Haya tu baadhi ya maoni tu ya wakazi hapa, haswa mhudumu wa matatu na baadhi pia ya viongozi. Kama unavyoona ni baadhi tu ya watu ambao wamefika hapa, wakazi, wahudumu wa matatu, lakini maafisa wa usalama wameamua wataendelea tu kuweza kuzungumza na wakazi hapa ili waweze kutatua mzozo huu na ili kazi iendelee. Ukiangalia huu ni mtaa tu mdogo na utaona kwamba maduka yamefungwa, kazi haiendelei, na hivyo basi wanatarajia kwamba baada ya kuzungumza na viongozi wao na pia baada ya kuzungumza na wakazi, basi viongozi hawa ama maafisa hawa wa usalama wataweza kutatua tatizo hili na wakazi wataendelea katika shughuli zao za kila siku.